Majira ya saa 1:45 mbivu na mbichi zilikuwa zimeshajulikana kuwa mshindi wa ngao ya jamii mechi ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 25-26 ni Young Africans. Leo tupo na Heavyweight Dula. Hali yako iko vipi kaka?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko safi kaka?
Ah, niko vizuri, niko vizuri.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Jana tumekutafuta kila kona ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Dula ukawa huonekani. Dula, ilikuwaje kaka?
Of course jana niliandika kwenye peji yangu ya Instagram, Facebook kwamba nilikuwa niko vibaya. Yaani nilivyoamka tu nilikuwa najisikia vibaya. Elewa.
Hali haikuwa sawa.
Hali haikuwa nzuri, kwa hiyo nikashindwa kuingia uwanjani kwa sababu ya kiafya, niliandika pale. Na leo wenyewe nafikiri unaona jinsi gani ambavyo hata naongea bado sijarecover, ila kwa sababu ni jambo la muhimu na lazima Heavyweight Dula aweke maone yake, basi nikaona sio mbaya, kwa sababu of course kuingia uwanjani, lakini mechi nimeiangalia kwenye TV, kwenye runinga, na of course nimegundua vitu kadha wa kadha, kwa hiyo lazima nije nitoe maoni yangu, elewa ya.
Uzungumze. Umeizungumzia hali yako. Sasa mara baada ya kutazama mpira, kuna hali imekaa sawa au kuna namna imezidi kuwa na unyong'onyevu katika matokeo yaliyotokea uwanjani?
Ya, unajua kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwanza jana kulikuwa kuna mechi ya Yanga na Simba.
Naam.
Sawa. Na tunaingia kwenye mechi katika kipindi ambacho Simba imekuwa tuseme ni kama haitoi upinzani wa kutosha, kwa sababu before kipigo ilikuwa tayari imeshapoteza mara 5 mfululizo. Kwa hiyo automatically niliamini kwa hiyo tu, hiyo record tu, basi kila staff wa Simba Sports Club alipaswa kuhakikisha kwamba anafanya wajibu wake, benchi la ufundi linafanya wajibu wake pamoja na wachezaji wanafanya wajibu wake.
Wajibu wao.
Na kama unavyoelewa, mara nyingi wachezaji wanakuwa wanacheza kuimplement mbinu za mwalimu, wanacheza kulingana na maono ya nini mwalimu anakiona kiufundi kulingana na wapinzani wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua muda mwingine unaweza ukawa unaingia kwenye mchezo unategemea kuona vitu fulani vime improve, lakini matokeo yake ukashangaa hakuna improvement yoyote, na zaidi ukaona kuna kila dalili ya vile vitu au zile mistake kuweza kuendelea zaidi na zaidi, kitu ambacho kinatia huzuni na kina nini. Na of course mimi baada ya mchezo tu nikaandika nikasema bwana, mimi namlaumu kocha Fadlu Davids. Umeelewa?
Ndiko kwa na
Yes, watu wengi walinishambulia kwa sababu kwanza waliona lile goli ambalo lilifungwa ni offside, ambao wako very correct. Lile goli ni offside kwa sababu Pacome alikuwa kwenye offside position kabla ya kuinteract play.
offside position.
Manake Rushine Deriaka alikuwa na uwezo wa kwenda kumzuia Max Nzengeli kama isingekuwa obstruction ya yule mchezaji ambaye ametoka kwenye offside position kwenda kumzuia, ambao ndo Pacome. Kulikuwa kuna opportunity ya yeye Dariak kuweza kwenda kuwin ule mpira. Kwa hiyo amezuia moja kwa moja, ameingilia mchezo kwa kumzuia opponent kushindwa kuufikia mpira, ambao katika sheria za IFAB inaelezea kwamba mchezaji ambaye anatoka kwenye offside position akijihusisha kwa namna yoyote kwenye mchezo ikiwemo kumzuia opponent asiweze kufika kwenye mpira, automatically hiyo ni offside inakuwa counted. Kwa hiyo walikuwa sahihi, lakini je, ina lay kwenye excuse inakuwa miongoni mwa sababu ya kumtetea kocha kwamba amepoteza mechi yake ya tatu mfululizo? Maana yake ni ya nne, sorry, ya nne. Of course haiwezi kuwa sababu kwamba kila baada ya mechi itakuwa anatafutiwa sababu ya kutetewa. No, haiwezi kuwa sababu. Umeelewa? Kuna vitu vya kiufundi ambavyo ilipaswa yeye kama mwalimu avitizame. Umeelewa? Yaani vitu vya kiufundi ambavyo yeye kama mwalimu avitizame, na mimi nimevigundua. Si umeelewa?
Na kabla hujatuambia kuhusiana na vitu hivyo vya kiufundi, msimu uliomalizika tulipata kuyazungumzia mengi ikiwemo ubora wa kikosi cha Simba Sports pamoja na madhaifu au makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara, ukawa unasisitiza makosa ya kujirudia na tahadhari ambazo walikuwa wanatakiwa kuzichukua. Miongoni mwa hayo makosa ambayo tulikuwa tukizungumzia msimu uliopita, umeyaona pia yakijirudia katika mechi ya jana, na unaona nini sasa kama Fadlu Davids ataendelea kukinoa kikosi cha Simba Sports? Je, anaweza akayatatua hayo ambayo yamekuwa ni vikwazo tangu msimu jana na hapa ambapo Simba imeanzia?
Yeah, of course kwa binafsi yangu, kwa kile ambacho nimekiona, sioni kama tuchukulie hata mechi ichezwe tena kesho. Mechi ya Simba na Yanga ichezwe kesho, kama kocha ataendelea kuwa Fadlu Davids, still atatengenezewa tu excuse nyingine Umeelewa? Yani still kutakutokea excuse, oh, kulikuwa kuna penalty, kuna nini, kuna nini na vitu kama hivyo. Lakini kocha kama kocha sioni kama kuna namna anaweza akaimplement. Na of course nafikiri ni muda sasa wa kuanza kuelezea kwa nini naamini hivyo. Unajua unapotaka kumsema kocha, yaani unataka kumsema huyu kocha hafai au kocha hivi na hivi na hivi, lazima uwe na sababu za kiufundi ambazo zinakufanya wewe, zinakuwa kama zinakuback wewe kuweza kumtuhumu kocha. Kwa sababu ni vitu vya kiufundi. Yule ni mtu wa kiufundi, anafanya tactical analysis, anajua mpinzani ana madhaifu gani na vitu kama hivyo na nini. So unajua inakuwa surprised kuona kocha kama Romain Folz ametoka alipotoka ndani ya muda mfupi ameweza kutengeneza mbinu ambazo zinaendana kabisa na mapungufu ya kocha Fadlu Davids ambao amekuwa akiyaonyesha msimu uliopita. Kwa hiyo ni kama advantage kwa sababu tayari anamjua Fadlu Davids, ametizama mechi za msimu iliyopita, manake kashajua madhaifu ya Fadlu katika msimu uliopita ambayo Fadlu amekuja kuyarudia katika msimu husika na Romain Folz ameweza kuyatumia. Sasa hiyo tayari tu ni aibu kwa sababu ukiangalia Yanga walivyoanza, Yanga wameanza na viungo asilia takriban watano kwenye eneo la katikati, alafu mbele wanamsimamisha Prince Dube peke yake. Tafsiri ya haraka haraka, walikuwa hawataki progression yoyote Simba waifanye kupitia eneo la katikati ya uwanja, na wamegundua kama mfano ukicheza kwenye mid block, kutokana na kwamba Fadlu yeye anapenda kufanya build up na wachezaji wengi. Nikisema build up nataka niongee taratibu ili watu wanielewe kwa nini nasema kocha anazingua. Build up manake ni kucheza kutokea nyuma. Unavocheza kutokea nyuma na wachezaji wengi, kuna namna unatakiwa uonyeshe kwamba hii build up yako inaenda moja kwa moja. Lengo la build up sio kupiga mapasi. Lengo la build up ni kupiga pasi kwa ajili ya kufungua space ili kutengeneza goal scoring opportunity. Sio kupiga mapasi tu kumiliki mpira, kwa sababu kwenye football ukimiliki mpira peke yake hatusemi umedominate mchezo. Unajua Watanzania wabidi waelewe, ukimiliki mpira pasi na kucreate goal scoring opportunities, tunakwambia wewe umemiliki umiliki wa mpira, umedominate possession ila hujadominate game. Unaelewa? Kwa hiyo sasa yeye Fadlu ile kufanya kwake build up kunatakiwa kuje na solution ya jinsi gani ambavyo anafika kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Sasa kuna kucreate nafasi. Watu watakwambia ame create nafasi. Wako sahihi. Of course nafasi zinaweza zikapatikana. Lakini nafasi kukosekana kuna sababu za kiufundi ambazo zinaweza kupelekea nafasi kushindwa kutumika, za kiufundi, sio za mchezaji kufanya uzembe, no, za kiufundi pia zipo ambazo zinaweza kumfanya mchezaji kushindwa kutumia nafasi. At the same time nafasi zipo za aina mbili. Kuna improvised, maanake nafasi ambazo zinatengenezwa pasi na mpango kazi wa mwalimu, imetokea tu nafasi imetengenezwa. Hiyo hatuiiti kwamba improvise, hiyo hatuiiti systemic. Systemic ni zile nafasi ambazo zinatengenezwa kupitia mpango kazi wa mwalimu kwamba tunafanya hivi, huyu atakuja atadrift hapa, wewe utasogea hapa, utapigiwa pasi hapa hapa, ukifungua hapa pataenda hapa, pataenda hapa.
Yaani inakuwa na ramani
Mara nyingi nafasi za hivyo zinakuja kuzalisha bao la tapping, kwamba mtu kafika ndani ya boksi kachomeka. Umeelewa? Na hata XG, uwezekano wa kupatikana goli unakuwa ni mkubwa, XG ratio ni kubwa, pamoja na XA, expected assist unakuwa ni mkubwa.
kubwa zaidi.
Lakini kuna zile nafasi ambazo zinatokea from nowhere, ndio tunaita improvised. Mpira umepigwa bebe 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 bebe, Mkwala amepiga kichwa, Kapombe kakutana nao. Sasa hiyo ni nafasi of course, lakini kunaweza ikawa isiwe nafasi clear kwa sababu hatujaona implementation ya mwalimu kimbinu ambayo imefanya nafasi ifunguke. Sio, umeelewa? Sasa tunarudi kwenye factor. Una Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita ndo alikuwa top scorer, alikuwa na assist 9 among players ambao wametengeneza nafasi nyingi zaidi na wamekuwa na assist nyingi zaidi. Si ndio? Nyuma ya Faisal pamoja na Pacome. Ndo top scorer wa timu. Una Elie Mpanzu ambaye naye alikuwa na msimu mzuri tu msimu uliopita. Of course mechi chache, lakini amefanikiwa kufunga mabao 3 na assist 5. Maana yake anaonekana ana uwezo wa kucreate nafasi. Wachezaji hawa wawili kwenye dabi huwaoni. Watu wanaweza wakajua ni bahati mbaya. Unajua mtu bana hawaonekani, hawafai au kila siku. No. Implementation ya mwalimu. Namba kubwa ya wachezaji 7 wanafanya build up. Sawa? Yaani wachezaji 7 wanakuwa nyuma kwa ajili ya kupiga pasi, kutoa pasi, kureceive pasi. 7. Mbele kunakuwa kunasimama wachezaji hao wawili, Kibu Dennis pamoja na Steve Desse Mukwala. Sawa? Alafu mchezaji ambaye anaenda kuwa kama backup ya kuongeza nguvu kwa wale runners au washambuliaji hao wawili ni Shomari Kapombe. Ina maana kocha anawanyima uhuru Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua kuweza kutumika kwenye strength zao.
Kwa sababu hawa ni wachezaji ambao unavyozungumza, unazungumzia wachezaji ambao wana uwezo wa kucreate na kufunga. Sasa unavyowatumia nje ya strength zao, manake hawataonekana wakiwa bora. Kwa hiyo nini kinatokea? Baada ya ile build up ya kupiga pasi kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa, kufungua space na kufungua ile safu ya kiungo ya Yanga, kwa sababu Yanga si ndio wameweka viungo wengi na Simba wanafanya build up kwa namba kubwa, at least uone faida jinsi gani ya kubypass ile safu ya kiungo ya Yanga. Mara nyingi mipira inavyofika kwenye eneo la kiungo la Yanga inapotea, inakuwa inarudi kwa upande wa Simba, na tumeona sekunde za mwanzo mwanzo tu jinsi ambavyo mpira ulipotea na Mudathir Yahya kuweza kufanya turnover ambayo ilienda kwa Max Nzengeli, si ndio? Sasa hiyo tayari ilikuwa ishakuja kuwa indicator ya mapema sana ya mwalimu kwamba hii mechi itakuwa sio nini. Sasa tuje chance by chance. Sawa. Miongoni mwa chance ya kwanza ambayo ilipatikana ni ya mapema mapema ilikuwa ni ile chance ya Kibu Denis ambayo aliweza kufanya attempt. Nafikiri ilikuwa ni cross kutoka pembeni kutoka kwa Nabi Kamara ikaguswa na iliguswa na Steve Desse Mukwala. Mukwala alivyoigusa ikaenda kwa Shomari Kapombe ambaye yeye ndo aliweza kuirudisha kwa Kibu Denis. Ukijaribu kuangalia haya mazingira tu, Simba ndani ya box walikuwa watatu dhidi ya wachezaji saba wa Yanga. Automatically tayari Yanga walikuwa na faida kubwa kinamba. Umeelewa? Na mpaka mpira unafika kwa Kibu Denis mbele ya lango utaona kulikuwa kuna wachezaji watatu. Umeelewa? Kulikuwa kuna Ibra Baka, kulikuwa kuna Dickson Job pamoja na Shadrack Boka. Hao ni ambao wako mbele wana block ile vision ya Kibu Denis kuweza kuona lango moja kwa moja. Lakini kumbuka kulikuwa kuna Azizi Andambwile ambaye alikuwa kwenye bega la Kibu Denis. Pembeni yake kabisa anajaribu kumpa pressure. Kiufundi kitu ambacho kinaweza kikamnyima mchezaji nafasi ya kuweza kufunga bao na kukosa bao ni pamoja na defensive pressure. Defensive pressure hiyo inaingia kwenye mambo ya kiufundi anaweza kufanya hiyo inaingia kwenye mambo ya kiufundi ambayo yanaweza kufanya mtu kukosa bao. Umeelewa bwana? Yeah, kwa hiyo kikatokea nini? Kibu akafanya attempt ikawa blocked na Shadrack Boka. Kwa hiyo hapo utasema hiyo ni clear opportunity ya kuscore. Kocha amefanya kazi nzuri, timu imetengeneza nafasi. Hiyo ni clear opportunity ya kuscore. Wachezaji watatu dhidi ya saba wa Yanga. Manake hiyo ni improvised. Ni nafasi ambayo imetengenezwa nje ya tactical aspect za kocha. Jinsi ambavyo jicho lake limeona. Kwa hiyo hiyo na count off. Bao la pili ni set play. Jean Charles Ahoua alipiga mpira wa indirect free kick ambao ni inswing, of course ni outswing ambao ulienda kuguswa na ulipigwa na Abdulrazak Hamza.
Kabla ya sekunde.
Umeelewa? Kwa uwezo wa goalkeeper pamoja na nafasi ambayo alikuwepo Abdulrazak Hamza pale, kwa kipa kama Diarra opportunity ya kuscore ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nilitegemea kuona chances nyingi zaidi ambazo zinatengenezwa kwenye open play. Achana na mambo ya set piece, open play sijaona. Sio, umeelewa? Alafu baada ya hapo kulitokea chance nyingine ambayo Kibu Denis ndio watu waliilalamikia sana. Kuonyesha kwamba kumbe Simba kutengeneza nafasi dhidi ya Yanga imekuwa jambo gumu sana. Kwa nini naamini ile ilikuwa sasa nachelea kusema inaweza ikawa ni improvised, kwamba inawezekana sio ndani ya mipango kazi ya mwalimu au systemic, kwamba inaweza ikawa ndani ya mipango, kwa sababu kilichotokea ni scenario ile ile kwamba tayari Simba ilikuwa kwenye build up structure. Pinpin Camara aka opt kwenda juu kwa sababu wachezaji wote ambao angekuwa na uwezo wa kuwapasia walikuwa tayari lockdown na Yanga. Walikuwa wameshapigwa pini. Kwa hiyo namna pekee ambayo angeweza kuifanya zaidi ya hiyo ni kufanyaje? Kupiga mpira mrefu. Sawa? Kwa hiyo ukabidi upigwe mpira mrefu. Baada ya kupigwa mpira mrefu, Kibu Denis pamoja na Ibra Baka ndo walikuwa wana challenge kwenye ule mpira. Kibu Denis akafanikiwa kumhadaa Ibra Baka na kuwin na kuondoka na ule mpira. Ana progress mpira yeye pamoja na Steve Desse Mukwala ndo walikuwa wanaingia kwenye box. Alafu dhidi ya wachezaji wangapi wa Yanga? Watano. Dhidi ya wachezaji watano wa Yanga. Kibu anampigia Steve Desse Mukwala, Mukwala anapiga one touch anamrudishia Kibu. Manake ile papa Kibu ana receive ule mpira tayari nyuma yake kuna wachezaji watatu. Ina maana anafikiria wachezaji watatu mbele, alafu goalkeeper Djigui Diarra anatokea kwa ajili ya kuja tunarudi pale pale kwenye defensive pressure. Kwa hiyo ina maana Fadlu Davids chini yake tutaendelea kuona kwamba Simba inakosa mabao kwa sababu wanapata tatizo la kiufundi linaitwa defensive pressure. Manake opponents wanakuwa very close na mtu ambaye anataka kuattempt. Wanakuwa very quick kufanyaje kumzuia, lakini vile vile wanamnyima ile opportunity ya kuweza kufanya maamuzi akiwa na utulivu wa kiakili. Ndio tunakuja kwenye defensive pressure. Sawa? Na katika muda wote huo tunazungumzia wachezaji wawili nimewataja, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Hawa ndio wachezaji ambao ni attacking threat kwa upande wa Simba.
Simba Sports.
Top scorer ni Jean Charles Ahoua. Ina maana wewe una kiungo ambaye tayari ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga mabao kiasi gani. Lakini imagine unamnyima opportunity ya kuroll muda mwingi sana kwenye box la mpinzani. Matokeo yake unaona Shomari Kapombe ndo anakuwa option pekee ya kuweza kuifungua au kukabiliana na ile nafasi ya wewe kuweza kushinda. Kuna nafasi nyingine pia imetokea. Naziongelea hizi nafasi kwa sababu watu wanabidi waelewe nikisema kwamba kocha ndo ana shida. Umeelewa? Kuna nafasi nyingine ilitokea kwa Kapombe the same. Umeelewa? Mpaka akapiga kwenye tight angle. Tayari alikuwa lockdown. Kulikuwa kuna wachezaji wangapi? Ile nafasi nafikiri ilitokana na Simba tayari walikuwa washaweza kuwaweka Yanga chini.
Chini.
Umeelewa? Rushine Dariak ndo anapiga mpira mrefu kwenda kwa Steve Desse Mukwala. Ni kama planned. Mukwala ana screw kwa kichwa kwenda kwa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Kapombe ndo anaingia nao. Wakati anaingia nao Shomari Kapombe alikuwa forced kufanya kile alichokifanya. Watu wanakuambia wangeweza kupiga V, hawakuona defensive structure ya Yanga ilivyokuwa. Tayari kwa Yanga kulikuwa kuna wachezaji wengi kwenye box ukikompare na wachezaji ambao walikuwa kwenye Simba, na wote walikuwa wamezuiwa, wamefanywa shadow mark.
Wa Simba.
Kwa hiyo hata kama Kapombe angesema apige V tayari angekuwa kwanza asingekuwa na utulivu wa kutosha, lakini at the same time usingeweza kufika kwa mhusika kwa sababu tayari walikuwa washakuwa lockdown. Kwa hiyo Kapombe alikuwa forced kuweza kupiga kwenye tight angle. Tunarudi kwenye hiyo pia defensive pressure.
Pressure.
Hiyo ni sababu kwa nini naamini kwamba Simba Sports Club chini ya Fadlu imefanya makosa mengi kimbinu. Kwa hiyo ina maana tukizungumzia ile build up, zile pasi ambazo zinapigwa haziwezi kuleta goal scoring opportunity, kwa sababu timu ambazo zinamiliki mpira sifa yake kubwa ni kupiga pasi kwa ajili ya kutengeneza space nyuma ya safu ya kiungo na kuja kuexploit nyuma ya safu ya ulinzi na kupata mabao kirahisi. Pap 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 pap, unatengeneza goal scoring opportunity kupitia kupiga pass. Wachezaji wanatakiwa wawe wanafanya rotation kwenye maeneo. Lakini Simba ni tofauti. Simba mchezaji unaijua kabisa Kapombe utamkuta eneo hili, ni utamkuta eneo hilo mpaka mechi inaisha. Sijui kama atacheza hapa, kama kahamishwa hapa atacheza hapa mpaka mechi inaisha. Yaani hakuna timu inayopiga pasi lazima iwe ina rotations. Zile roles lazima zibadilike. Kuna muda huyu ashuke, huyu apande, huyu yani ili kuweza kutengeneza zile tunasema passing lanes pamoja na zile square za kuprogress mpira kupitia pass mpaka kufika kwenye goli la mpinzani.
Yapande.
Kwa hiyo ina maana kwenye open play Simba wametengeneza nafasi moja. Kwenda long, mipira mirefu kutokea nyuma, amegusa Mukwala ame nini, hiyo mimi naihesabia kwamba ni half chance, yani haiwezi kuwa chance ambayo unaweza ukamsifia mwalimu kwa sababu mpira umepigwa mrefu, sijui amepiga huku, amefanya hivi, amefanya hivi. Wachezaji kama Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua kutofanya touches nyingi ndani ya final third ya mpinzani. Muda mwingi touches zao zinakuwa chini, kureceive mpira, kuweka hapa, kufanya hivi, kufanya hivi, hawapati ile nafasi ya kukimbia na nini, wanakuwa lockdown. Ni kwa sababu pia system ya mwalimu inawafanya wawe predictable, wanatabirika.
Watabiriki.
Sawa, hivi ni vitu ambavyo navizungumza, watu wanaweza wakaona kama anapiga kelele, lakini hii ni game ya ngapi? Ya sita Simba inapoteza, na chini ya Fadlu ni ya nne. Ni ya nne, tuna count. Unaelewa? Kwa sababu hata kwenye ile mechi ya kwanza ya Ngao ya msimu uliopita nilisema uwezo ukawa unacheza na Yanga una invite pressure kwamba Yanga njooni kisha mimi nipige mpira mrefu nyuma ya safu ya kiungo.
Njooni.
Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu Yanga wako accurate kwenye pressing yao, watakupokonya tu mipira. Umeelewa? Na hivyo na predict kuna vitu kupitia nilichokiona kwa Simba naweza kuvipredict vinaweza vikatokea mbeleni. Sio kwa sababu ni mtabiri, ni kwa sababu naona hili tatizo la kiufundi linaendelea kuwatafuna, ikiwemo kupoteza mipira kwenye eneo la kiungo na kusababisha zile turnovers za hatari kwenye lango lao. Hicho ni kitu ambacho naweza nika predict na kitawasumbua Simba. Umeelewa? Yes, kwa hiyo